Hai hai watu wangu, sisi hapa na tunataraji mu salama sana. Tumekuja kuwakumbuza yaliyopita, yaani TBT ya zamani.
Hata si tuko poa sana, tuko salama, tuko wangwa.
Wagwan ya
Inaitangwa leo ni TB, yani kumaanisha throwback, throwback mind eh?
T Throwback Thursday. Thursday. Na leo tuna throwback our mind hapo before kiasi.
Enzi ya kitambo kitambo, si ndio?
Kitambo kitambo hivi.
Watu waelezee kitu kimoja. Unajua kuna watoto wadogo wamezaliwa juzi, hawajui vile kitambo ilikuwa. Sisi kama wasee tuko ligizo, yani tuko ile maenzi tumetoka mbali sana.
Yeah,
Sasa zinaitangwa ni desturi, mila na tabia za Afrika. Tumetoka mbali sana, si ndio?
sana.
Gone are the days. Gani?
Nikakumbuka kitambo kiasi wazee walikuwa wanaenda kama ni kwa mkutano ama ile matime leisure yao, leisure time.
Yes.
Wanatoka kidogo hapo kwa saa moja jioni, wakikutana kwa masaa ikifika ya taarifa, kila mtu anakuanga na redio yake yake kwa meza.
Ndio redio yake.
Tuseme wako kwa meza hii tuko wazee tano, kila mtu anasikiza redio yake yake. Kwa hiyo mimi nitasikiza Citizen, wewe unasikiza KBC, mwenzako pale anasikiza BBC na mwingine pale bado anasikiza Inooro.
Lakini bro, sikiza, mimi ni mzee kuliko. Unajua kitambo tu kulikuwa na redio moja peke yake.
Eh, gani?
Kitambo sana before tukuje 1992 tulikuwa na one party system. Ilikuwa enzi ya Moi. Na tulikuwa na KBC. Hii ni KBC, idhaa ya taifa.
Na ilikuwa inaanza
Ama unasikia ni mimi Mambo Botela. Je, huu ni ungwana?
na ilikuwa
Unasikia mtu ananuka socks. Ya, mchana saa 7 mtu ananuka socks. Hii ni ungwana.
noma. Hii ni ungwana kweli. Na ilikuwa taarifa ilikuwa ianze na mtukufu Rais mtukufu Daniel Toroitich arap Moi
Hiyo Ameenda amekula chakula, mtukufu mtukufu Arap Moi ameenda amesalimia bibi yake.
kwa hoteli.
Mtukufu Moi amepitwa na nyoka kwa shingo. Hiyo ni enzi ya kitambo.
Ilikuwa lazima taarifa ianze na mtukufu. Radio yako kama ingeanza na mtukufu rais, hiyo nini station ingefungwa.
Mtukufu rais. Ile enzi ya ukoloni mambo leo. Tena mkisema jela. Nini Moi amefanya nini?
Lakini umenikumbusha kitu moja.
Ilikuwa anasema ngakuonya kano.
Nitakushow KANU ni kusema nini.
Kano.
Kuna act walikuwa wanatumia 210 ilikuwa ya lazima kitu fulani hakukuwa na democracy. So umenikumbusha kitu moja. Kuna mzee mmoja alisikiza, walikula lunch, alafu kusikiza radio wakasikia hey, wimbo mtamu aje, ilikuwa ya Kikuyu, twarire ngima tukinyua cũrũ tũgĩkĩra kaseti tuigue muziki. Sasa mzee akasema zima hiyo redio, hiyo wimbo mama akikuja jioni ufungulie redio icheze tusikize pamoja na mama.
Imagine.
Ilikuwa tamu sana. Ilikuwa tamu. Akasema najua na ni redio, sio recorded, ni kwa radio. Radio station. Ilikuwa inacheza, akasema funga nini? Funga radio. Mama akikuja jioni tutasikiza nini? Tutasikiza ile hiyo wimbo. Sasa
Hiyo time pia tulikuwa na DC, District Commissioner. Hiyo DC akikuwa na mkutano, hata chakula ya mtoto uende kupika na hata kufua nguo uweze kulia bwanako.
Hawezi, hawezi
Mkutano ya chief inatendiwa na watu wote, si ndio?
wote kabisa. Eh.
Hiyo time pia ni time yenye nakumbuka, ilikuwa time ilikuwa time ya gazeti.
Hata kama nyumba ilikuwa inachoma,
Hata nyumba ikichomeka.
hata unaacha inachomeka salama salamini, unaenda mkutano wa chief.
Imagine ile ile time ya gazeti, eti ndio uchange ngoma kama siku hizi unafinya next, hiyo ilikuwa inazungusha ile kamba ya gazeti.
Cassette. Eh, cassette.
Una roll roll roll. Aya, sasa nikisema ngoma oh, una roll, si ndio?
Kwanza unatoa unagonga gonga hivi.
Nikiimba ngoma unaona tu tunaka ingine, si ndio?
Si ndio? Eh.
Firirinda domo ne firirinda domo
Firinda, firiri inda tomonie firirinda, firiri inda.
roll roll, endelea kuroll, geuza.
Ah, Review.
Yeah, review kidogo.
Eh, ndio hiyo.
Ume review? Wega umaga na mucii, ngoro ikaraga na gikeno. Roll. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini. Geuza tena. Geuza tena.
Eh, ndagi. Hiyo ni tuna push.
Atoti, nyoroka, nyoroka, atoti, nyoroka, nyoroka. Haya. Tena haraka vizuri. Twende mbio, twende mbio, twende mbio. Geuza tena.
Ndio hiyo.
Geuza tena. Tekenye, matekenye, tekenye. Sasa, hiyo pia kamba ilitumika kuongea. Ukichukua ile mkebe ya Kimbo, mikebe mbili.
Empty.
Mkebe mmoja upeleke kwako nyumbani. Mkebe ingine upeleke mahali unaketi, kama ni kwa shamba, ama huko mbali.
Ama kwa kivuli hivi nje,
Huko nje. Alafu unaachia watoto kazi, unawaambia, "Nyinyi, angalieni githeri."
Isiungue.
Wakisahau waende kucheza, unasikia wakiongea. Sababu unatumia nini?
Ile kamba ya communication.
Gazette, si ndio? Hii kamba yenyewe, ukipanda maharagwe, ile gazelle, nthia, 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 siendaa kuria muno, ile gazelle, dikidiki. Ukienda uweke kwa shamba, inakuwa inatoa sauti.
Mgurumo ni kama helikopta inakuja kwa umbali.
Ndio, gazelle ikiona, inastuka. Unafikiria ni ilikuwa inastuka.